Habari za muda huu leo tarehe 8 mwezi wa 3 2025 tunasherehekea siku ya wanawake duniani hapa Tanzania na duniani kote. Siku ya wanawake duniani, najua wengi tunaisherehekea pasinapo na kujua siku hii tunasherehekea kitu gani. Siku ya wanawake duniani tunasherehekea mafanikio makubwa ambayo mwanamke ameweza kuyafanya katika maeneo mbalimbali. Tuna wanawake ambao ni wafanyabiashara wakubwa. Leo hii tuna wanawake ambao ni madaktari mabingwa. Leo hii tuna wanawake ambao wapo katika nafasi mbalimbali za uongozi. Ni kwa sababu ya hii siku ya wanawake duniani wameziweka sera ambazo zimeenda kumfungua mtoto wa kike na mwanamke kuweza kufanya vizuri zaidi na kupata haki zake za msingi kuelekea kwenye mafanikio yake. Ndugu wanawake, ndoto zetu tunaziamini, ndoto zetu tusimame, twende tukazipiganie kwa sababu inawezekana. Na dunia ya sasa hivi kupitia siku ya wanawake duniani, wote wanawake duniani tunasherehekea siku hii kwa bashasha kubwa, kwa upendo mkubwa, lakini wanawake wote tunafurahia maendeleo ambayo tumeyapata kupitia sehemu mbalimbali. Pia wanawake, tusirudi nyuma, tuende mbele tukafanye kazi, tuende mbele tukaonekane katika nyanja mbalimbali za kibiashara, kwa sababu tunaweza, na tukijiamini hakuna jambo ambalo linashindikana. Na leo tunapata mathibitisho hayo kupitia watu mbalimbali ambao waliokuwepo katika maeneo mbalimbali ya uongozi, maeneo mbalimbali ya kibiashara, huko hospitalini, huko majukwaani, wasanii mbalimbali. Wanawake sasa hivi ndio wanaongoza kutengeneza vipato hata kuliko wanaume. Hii imeonyesha ni kwamba sera yetu kumwekezea mwanamke katika biashara, katika maisha yake ya kimaendeleo, imeweza kufanya kazi, na hii tunaiona kwa macho yetu mawili. Na tunapoelekea sera hii, tukiendelea kuishikilia wakina mama, wakina dada, mabinti, basi tutakuwa tumekwenda vizuri sana na tutakuwa tupo katika maeneo mengi mengi zaidi. Lakini nichukue fursa hii kutoa wito kwa wanawake wenzangu. Siku hii ni siku ya kujifunza, siku hii ni siku ya kujitafakari, siku hii ni siku ya kuchukua hatua. Twendeni tukapambanie ndoto zetu. Ndoto zetu zinaweza kufanikiwa. Na mazingira ambayo tumewekewa na serikali yetu hapa Tanzania kwetu sisi wanawake ni mazuri sana katika maeneo yote. Hivyo niwaombe tuendelee kushikamana, tuendelee kuwa pamoja, tuendelee kupeperusha bendera yetu. Ndugu wanawake, hongereni sana wanawake wote Tanzania, hongereni sana wanawake wote duniani. Asanteni sana.